Wanawaza baa, watu wengi wanawaza misosi. Sikiliza nikwambie, duniani tunapita. Leo upo na kesho haupo. Watu wanakusifia wewe ni mzuri, dada yangu, ni kweli. Walikuwepo wazuri wakirembua mpaka panya zinasinzia, lakini leo hawapo tena. Watu wanakusifu una hera. Ndugu yangu, walikuwepo watu wana hera mpaka nyau zinalalia hera, lakini leo hawapo tena. Sikiliza, wanakusifu ya kwamba na mguu wa bia. Ni aheri ungekuwa na mguu wa Yesu, maana mguu wa bia utaoza. Na ni Yesu anakupenda jioni ya leo, anatamani akuokoe. Duniani watu wanatia aibu. Mama yangu, Yesu anakupenda. Bibi yangu, Yesu anakupenda. Kuna watu jamani, kila siku kwa mganga wa kienyeji. Watoto wenu wana bima za afya. Mtoto wako ana hirizi kubwa kuliko pua yake. Unadhani huo ndio uhai wa mwanao? Sikiliza, tuliookoka watoto wetu wananawiri na hawana hirizi, lakini tuna Yesu na tunaenda mbinguni. Yesu anakupenda jioni ya leo. Waganga wa kienyeji ni waongo sana. Hivi kuna mganga alishawahi kusema leta kenge na panya? Hey. Hakuna mganga aliyewahi kusema niletee mchicha. Waganga wote wanasema niletee kuku mnono mweupe ambaye ni kinyenyoke, hapa hana nywele, iwe rahisi kwake kuchinja. Ndio maana waganga wananenepa mpaka mashavu. Jioni ya leo kubali kuokoka. Jioni ya leo kubali kumpa Yesu maisha yako ili usiende jehanamu. Nipige nisipige, nilalue nisilalue, niseme nisiseme. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi hata nikutane na mrembo kiasi gani ambaye hata akirembua mpaka mbu zinakufa, siwezi kumwacha Yesu kama. Siwezi kumwacha Yesu kama. Siwezi kumwacha Yesu. Nipige nisipige, nilalue nisilalue, niseme nisiseme. Kuna matajiri fulani wako Tabora, yaani walipata utajiri wa mahindi. Yaani mganga wa kienyeji anadondosha mahindi kidogo, halafu kuku anakula mahindi. Akila mahindi manne unaishi miaka 4. Akila mahindi mawili unaishi miaka 2. Utajiri huko Morogoro na Iringa kwa sana. Sasa baba mmoja akasema, mimi sitaki utajiri wa namna hiyo, sitaki masharti ya kuku. Mganga akamwambia, masharti yako yatakuwa haya. Unasema masharti yako yatakuwa haya. Kila mwisho wa mwezi tarehe 30 utakuwa unakufa siku 7. Akasema niko tayari. Kwa hiyo ikifika tarehe 30 lazima afe. Anamwelekeza na mke wake kwamba nikifa usihangaike, funga mlango. Na ukifunga mlango, minyoo ikianza kutembea usihangaike nayo, zoa, weka kwenye dustbin. Kwa hiyo baada ya siku 7 anakufa. Baada ya siku 7 akiamka, ile minyoo yote kwenye dustbin ndio inageuka hela. Anatesa mtaani, anaendesha gari, anaendesha bodaboda, watu wanajua ni nini, kumbe kila mwisho wa mwezi anakufa. Jioni ya leo, mateso yote ya nini? Waganga wa nini? Wachawi wa nini? Sisi tuliokoka tuna hela, tuna hela za kimbingu. Baada ya hapo tukifa tunaenda mbinguni, tunaenda kuishi na Yesu milele. Unateseka nini baba? Viongozi wa dini nao wanasema ukifa alazwe pema peponi. Huyu Joseph Ngaremeka. Mungu hafundishi kazi baba. Mungu hafundishi kazi mama. Ukifa ni mganga wa kienyeji lazima uende kuzimu. Ukifa ni mchawi. Tena wachawi nisikilizeni. Kila siku mnaloga. Najua wachawi nao huoga wanazunguka zunguka kwenye mikutano. Kila siku mnaloga, mnapaa, mnakwea ungo, mnaenda mpaka Buseresere na Katoro. Nataka nikwambie siku moja utashuka chini, utazikwa, utaenda kuzimu na hautatoka huko tena. Yesu anakupenda. Wako watu ni matajiri, hata kukohoa hawakohoi kama wewe. Unajua ukiwa na njaa, ukiwa na shida, hata vikohoa vyenyewe vinaonekana. Kama Masai ambaye ng'ombe wake amekimbia. Lakini watu wenye hela wanakohoa kihela hela. Oho. Oho. Hela zimejaa. Wakati una shida, wakati Yaani hapo amechekeshwa sana. Ha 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 ha. Ha ha. Ha. Kwa hiyo yule bwana akakimbia kule. Aha. Aha. Dunia inapita. Nikajifunze. Wewe unaona kila siku napiga picha kwenye WhatsApp, uko kwenye ukienda kwenye hoteli fulani, ya niko location fulani. Wadada ukishakuwa na nywele zile namna gani vipi, hata Kiswahili cha Katoro unasahau. Of course, all right. Yeah. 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 Kiswahili unasahau. Kwenda tu hapa Dar es Salaam urudi hujui Kiswahili. Vijana siku hizi wanasuka na nywele, vijana wa kiume. Wewe. Hey. Halafu miondoko imebadilika, mambo yamekunyokea, kajinsi kamebana. Ukitaka ukavua mpaka mwite jirani. Jirani! Jirani! Nisaidie kuvua. Mambo yamekunyokea. Siku hizi vijana mnasuka nywele, mnaweka na hereni. Vijana wa kiume, ye baba we, Mungu akusaidie. Jioni ya leo Yesu anakupenda. Watu wa kisasa hawa, unakuta mdada wa kisasa amepiga kiatu cha nyekundu, amepiga gauni nyekundu, halafu kajuu kale sindo kanamleta blouse kekundu pia, halafu hizi hereni nazo nyekundu na kamkoba kekundu. Na kiuno hata kama hana anatikisa tikisa. Wewe ni udongo. Sisi tuliookoka tumemechisha mioyo yetu na Yesu na mbinguni. Haleluya, haleluya. Ukiona kagari kazuri, one day yes, yes. Ukiona lijumba lizuri, oh, one day yes. Yes, of course. Yani iko siku na mimi nyumba nitakuja kuimiliki. Yeah, hayo ndiyo maono yangu. Iko siku na mimi hili lijumba nitamiliki, hili ligari nitamiliki. Wow, aka ka EST nimekapenda. Oh, Kluger, wow, one day yes. Ukiona jeneza, mbona usemi one day yes? Unasema one day no. One day no. One day no. Sikiliza, Yesu anakupenda jioni ya leo. Sisi tuliokoka tukiangalia mbingu tunasema one day yes. One day tutafika mbinguni. Tunasema one day yes. Wakati tukiwa kanisani tunanena kwa lugha tunasema one day yes. Hebu niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hebu simama juu kidogo, nataka treni mbovu aje. Simama juu. Simama juu. Hata kama unauza mahindi, simama juu. Simama juu alafu sogea hapo mbele. Nataka treni mbovu jiandae. Naomba sogea hapo mbele. Nataka tufanye maombi kidogo. Halafu ndipo usikilize manyimbo mazuri. Hebu sogea mbele sasa. Unyonyeshe mkono. Chukua hatua ya pili ya imani. Shetani asikunyanyase. Njoo uje hapa mbele tushikane mkono, nikupe mkono wa hongera. Uliyenyosha mkono njoo hapa mbele nikupe mkono wa hongera. Safi sana dada uliyevaa shati ya Yanga. Yanga inacheza Jumapili. Hongera sana. Safi sana mama uliyevaa shati ya Simba. Simba nayo inaongoza kwa pointi 3. Ubarikiwe sana. Njoo njoo. Njoo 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 njoo.
Achilia uzima.
Sogea mama, usiogope. Msogeze hapa. Msogeze hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima.
Nguvu za
Funguka. Funguka. Pokea uzima. In the mighty name of Jesus Christ. Endelea kumwombea mbovu. Beba yule pepo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu aguse maisha yako.
Achilia moto.
Yes Lord.
Achilia moto.
Pokea uzima.
Achilia moto.
Mungu aguse maisha yako leo. Mungu aguse nafsi yako leo. Mungu abadilishe maisha yako leo. Kwa jina la Yesu.
Achia nafsi yake.
Pokea uzima.
Achia nafsi yake.
Funguka.
Achia nafsi yake.
Pokea kufunguliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Haya shetani, achia watu hawa. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus.
Kwa mamlaka jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hey, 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 hey.
Kwa mamlaka jina la Yesu.
Toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka, lipuka. Toka, lipuka.
Kila majini, kila majini.
Toka, lipuka.
Uzima.
Kila mapepo.
Toka shetani.
Jina la Yesu
Toka tumboni. Toka tumboni. Toka tumboni. Fire.
Jina la Yesu.
Toka. Fire, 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 fire.
Moto, achilia moto. Achilia moto.
ndani ya maisha
Achilia moto.
Jesus Christ.
Achilia moto.
kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia moto Yesu Kristo.
Achilia moto, moto, moto. Jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Achilia moto.
Yesu Kristo.
Nashusha moto, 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 moto,
Tunaachilia uzima
Kwa jina la Yesu Kristo.
moto. Jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fire.
Damu kichwa ya maisha toweka.
Toka tumboni.
In the name of
Toweka.
Anointing Uzima, pokea uzima.
Maisha haya.